Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinazozidi kujitokeza, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare pindi tu pale unapoona taarifa zetu, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu bonyeza neno subscribe ili uweze kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Na taarifa inayokusogezea kwa siku ya leo ni zaidi ya Wapalestina 23,000 wameuawa shahidi tangu walipoanza mashambulizi ya Israel huko Gaza. Idadi ya vifo vya Wapalestina kutokana na vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na jeshi katili la Israel huko Gaza tangu Oktoba 7 imeongezeka na kupindukia 23,000. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza kuwa takwimu za karibuni kabisa za idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi tangu utawala haramu wa Israel uanzishe hujuma yake kinyama huko Gaza imefikia 23,084. Aidha, kwa mujibu wa tangazo hilo, Wapalestina zaidi ya 60,000 wamejeruhiwa hadi sasa, huku hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ikiripotiwa kuwa mbaya. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, hospitali zilizosalia huko Gaza zimejaa sana na mamia waliojeruhiwa wako kwenye sakafu ya korido, hivyo hospitali katika maeneo yote ya Gaza haziwezi kutoa huduma, haswa katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza pia kuwa angalabu ya waliouawa katika vita hivyo vinavyoungwa mkono na Marekani na washirika wake dhidi ya Gaza ni wanawake, watoto na raia wasio na hatia. Maelfu zaidi pia hawajulikani waliko na inaaminika wamekufa chini ya vifusi. Hali kadhalika, taarifa zinasema mashariki ya Israel yamesababisha Gaza kuwa eneo lililojaa magofu, huku asilimia 60 ya miundombinu ya eneo hilo ikiharibiwa na karibu wakazi milioni 2 wamelazimika kuyahama makazi yao, huku kukiwa uhaba mkubwa wa chakula, maji safi na madawa. Uharibifu mkubwa wa Gaza kutokana na mashambulizi ya kinyama ya jeshi katili la Kizayuni umekuwa na madhara makubwa kwa Wapalestina wanaoishi katika ukanda huo. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, shule 352 ambazo ni sawa na asilimia 70 ya shule za Gaza zimeharibiwa vibaya katika mashambulizi ya jeshi vamizi la Israel. Tukiachana na taarifa hiyo, nipate kukusogezea taarifa hii kutofautiana baraza la mawaziri la Israel kuhusu kutawaliwa Gaza baada ya vita. Na baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni linakabiliwa na mizozo mingi, mojawapo ikiwa ni jinsi ya kuendesha masuala ya Gaza baada ya kumalizika vita. Vita vya Gaza sasa vinakaribia kutimiza siku 100, ijapokuwa Wapalestina wapatao 23,000 wameuawa shahidi na zaidi ya 60,000 kujeruhiwa, ambapo utawala wa Kizayuni pia umepata hasara kubwa ya kibinadamu na uharibifu wa mali, lakini hadi ya sasa hakuna matumaini ya kumalizika vita hivyo, suala ambalo linasababishwa na mambo tofauti kama vile utawala wa Kizayuni kutokufanikiwa kufikia malengo yake ya kijeshi kama vile kuachiliwa huru mateka wake na kuangamizwa Hamas. Pamoja na hayo lakini, sababu nyingine muhimu ni kukosekana kwa mkakati na mpango madhubuti wa kuitaka Gaza baada ya vita. Tofauti ndani ya baraza la mawaziri la Netanyahu kuhusu utawala wa usimamizi wa Gaza baada ya vita zimepelekea hata kutofanyika vikao vya baraza hilo la Benjamin Netanyahu. Na wiki iliyopita Benjamin Netanyahu alilazimika kufuta kikao cha baraza la mawaziri kuhusiana na hali ya ukanda wa Gaza baada ya kumalizika vita kutokana na mashinikizo makubwa ya mawaziri wenye itikadi kali katika baraza hilo. Mawaziri kwenye baraza hilo wanahitilafiana. Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, anapendekeza kuundwa eneo la kijeshi kati ya ukanda wa Gaza na Misri na kusema kuwa ni jeshi la Israeli pekee ndilo linaloweza kuhakikisha kuwa ukanda huo unabakia kuwa eneo la raia. Kwa hakika, Netanyahu ambaye pia alipendekeza na anafuatilia suala la kuhamisha watu wa Gaza kutoka eneo hilo, anataka jeshi la Israel liendelee kubakia katika ukanda wa Gaza. Wazo hilo limependekezwa kwa namna nyingine na baadhi ya mawaziri wenye misimamo kupindukia mipaka katika baraza la mawaziri la Netanyahu. Na Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa Israel, anaamini kuwa baada ya kumalizika vita, utawala huo unapaswa kuutwaa ukanda wa Gaza na kuanza kujenga huko vitongoji vya walowezi Wa Israel. Smotrich ambaye ni mmoja wa mawaziri waliofurutu ada na walio dhidi ya Wapalestina anadai kwamba Israel inahitaji kujenga makazi ya Wayahudi huko Gaza na kuwa isipofanya hivyo baada ya miaka 10 utawala huo wa kibaguzi utashuhudia tena kimbunga kingine kama kile cha 7 Oktoba mwaka jana 2023. Kinyume na mtazamo huo, watu kama vile Gallant na Gantz wanaamini kwamba baada ya vita Israel haipaswi kujishughulisha na masuala ya Gaza. Yoav Gallant, waziri wa vita wa Israel, anaamini kwamba kusimamishwa vita Gaza kutamaanisha kumalizika jukumu la Israel katika eneo hilo na Israel haitajihusisha tena na masuala ya Gaza. Benny Gantz, kiongozi wa chama cha National Unity Party cha Israel ambaye pia ni mawaziri katika baraza la mawaziri la vita, anaamini kwamba mara tu baada ya vita utawala wa Gaza unapaswa kukabidhi mamlaka Palestina na kuwa Israel haipaswi kuwajibika katika suala hilo. Suala muhimu ni kuongezeka tofauti za mitazamo kati ya Marekani na utawala wa Kizayuni kuhusu utawala wa Gaza baada ya vita. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kizayuni, serikali ya Marekani inataka utawala wa Gaza ukabidhiwe mamlaka ya ndani ya Palestina baada ya vita na inapinga utawala wa Kizayuni kuwa na nafasi ya aina yoyote ile katika usimamizi wa Gaza baada ya vita. Lakini tuachane na taarifa hiyo, tuende huku ambapo mamia watoweka katika hospitali ya Al-Aqsa huko Gaza baada ya kuvamiwa na wanajeshi wa Israel. Mamia ya wagonjwa na wafanyakazi wametoweka katika hospitali ya Al-Aqsa ya katikati mwa Gaza baada ya kuvamiwa na wanajeshi makatili wa Israel. Hospitali hiyo inapitisha kipindi kigumu sana hivi sasa kutokana na mashambulizi makali ya anga kwenye eneo hilo. Hayo yameripotiwa na televisheni ya Al Jazeera ya Qatar na kuongeza kuwa wafanyakazi wengi wa matibabu pamoja na wagonjwa wapatao 600 wametoweka na hawajulikani walipo. Hayo yamethibitishwa pia na shirika la afya duniani WHO na Umoja wa Mataifa na taasisi na Umoja wa Mataifa. Taasisi hizo mbili zimeripoti pia kwa kuwa wafanyakazi waliosalia katika hospitali hiyo wanaendeleza kujaribu kushughulikia wimbi kubwa la watu waliojeruhiwa wanaoaminika katika hospitali hiyo, huku mashambulizi makubwa ya Israel kutoka angani, nchi kavu na baharini yakiongezeka katika eneo kubwa la ukanda wa Gaza. Wafanyakazi wa WHO na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA walitembelea hospitali hiyo ambayo ndio pekee inayofanya kazi katika jimbo la Deir el Balah katikati mwa Gaza, na wamesema mashambulizi makali ya mabomu yamewafanya watu wengi kutafuta msaada wa matibabu katika hospitali ya hiyo ya mashahidi wa Al-Aqsa. Maafisa hao wamesema kuwa idadi kubwa ya waliojeruhiwa walikuwa wakitibiwa na wafanyakazi wachache sana katika kituo hicho na wakataka ulinzi zaidi kwa vituo vya matibabu. Mkurugenzi wa hospitali hiyo ameripoti kwamba kwa sasa ya kuongezea ka uadui wa jinai kubwa za utawala wa Kizayuni, watu wengi wanaishi katika mazingira magumu yasiyoelezeka na misaada ya kila upande inahitajika haraka mno. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisimo, unaweza ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.